Shows labda kwenye media pengine wapate airplay, pengine sijui kwenye wewe labda kama wewe unapata airplay labda pengine ukisukuma mziki wako kwenye media unachezwa ama wanasemaje huko?
Sasa changamoto nyingine ni kama hiyo ya media na airplay kwa TV.
Naam.
Unapata wale watu wenye wanafaa kupromote Kenyan music, the upcoming, kwa ma TV na kwa media stations, wanahitaji walipe waonge, ndio maana ndio wakuchezea wimbo wako huko.
Naam. Wanahitaji ongo.
So unafaa walipe ndio wacheze wimbo bure au kuchezea, so hakuna support, they are not going getting any support from them because those people wanaitisha pesa mingi fulani hivi yenye hata upcoming artists ku afford hizo vitu itakuwa ngumu.
Msanii mpaka pengine arudi nyumbani kule akauze kuku pengine ako naye ng'ombe labda arudi tena kuanza kulipa kwenye media airplay, du, inakuwa ni noma, changamoto kubwa sana.
Yani nakwambia ni ndio hivyo sasa.
Ah, naam.
Sasa lazima utafute kama DJ hata kukuchezea anakuambia ni pesa macho, kwa sababu they always prefer so hit songs na nyimbo za watu wasanii wakubwa.
Naam.
So wewe ukimwomba chance tu ya kuwekewa wimbo wako mahali aicheze labda kwa show yake kwa club ama nini, lazima tu ubonge naye vizuri kwamba umpe kitu ndio akuchezea. Hakuna support. Hiyo ndio shida tena ingine.
Ma DJ pia ndo wameingia kwenye msururu wa watu ambao pia hawawezeshi vipaji kuweza kuchipuka haraka na kuweza kutimiza malengo yao kwenye wakati kwa sababu ya vitu vinaitwa ongo. DJ labda promoter, presenters wa TV, radio wanahitaji labda za macho anavyosema Dezmore hapa. Hiyo ni pesa bwana. Na pengine msanii ameweza kuinvest kwenye mziki wake, amefanya production, ameweza kulipia video, amelipia audio na vitu vinginevyo vyo ambavyo vinakwenda na mziki, lakini pia bado inakuwa anahitajika alipie pia hata airplay. Inakuwa sijui kama ni kitu ambacho kiko na mantiki, sijui ni kitu kama pia kinaeleweka kwenye game, ila ni changamoto kwa wasanii wengi maana.